Anne Steele, mwanamke aliyekutana na mikasa mitatu mizito katika maisha yake, lakini akaendelea kumshikilia Yesu wake. Na pia ni mwanamke wa kwanza kuandika nyimbo za ibada ambazo Wakristo tunaendelea kuzitumia katika vitabu vya nyimbo za ibada. Leo ninakwenda kukuletea historia fupi ya mwanamke huyu na ni nini yaliyomkuta katika maisha yake. Lakini kabla sijaendelea mbele na story, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa na 7T7 Ministries. Anne Steele alizaliwa mnamo mwaka 1717 katika mji wa Hampshire nchini Uingereza. Baba yake alikuwa ni mfanyabiashara wa mbao, lakini pia alikuwa ni mwinjilisti katika kanisa la Baptisti. Anne alipokuwa mtoto mdogo wa miaka 3, akiwa bado anaendelea kutegemea malezi ya mama katika ukuaji wake, Anne alipata janga la kwanza la kumpoteza mama yake mzazi. Akiwa mtoto mdogo anahitaji upendo na utunzaji wa mama, Anne alimpoteza mama yake na akatakiwa kukua katika maisha yake yote akikosa upendo wa mama. Lakini Mungu ni mwema, akamsaidia Anne kukua, akakua. Na Anne alipokuwa anakuwa, alikuwa na tabia ya upole, alipenda kukaa katika utulivu, alipenda kuimba nyimbo. Tabia hii ilimfanya Anne kuwa mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Akawa anapenda kuangalia mazingira ya asili, na katika kufanya hivi akawa akitunga na nyimbo. Anne akaendelea kukua akifanya kazi ya Mungu na pia akiendelea na maisha ya kawaida. Alipofikisha umri wa miaka 19, Anne alipata janga la pili lililomfanya awe tasa maisha yote. Pamoja na kwamba historia zingine hazionyeshwi ni namna gani au ni nini kilisababisha Anne apate mkasa huo, baadhi ya stori zinasimulia mkasa huo, japokuwa wengine wanasema kwamba si stori ya kweli. Ila hata kama si stori ya kweli, mimi nitakwenda kushare na wewe japo ujifunze ni namna gani unaweza ukamtegemea Mungu hata katikati ya mikasa yako. Stori hiyo inasema kwamba siku moja Anne alikuwa amepanda farasi akiwa anasafiri. Ghafla akaanguka kutoka kwenye farasi aliyekuwa amempanda, na alipoanguka akatua chini kwa hips zake. Jambo hilo lilifanya Anne aumie vibaya na kiasi kwamba mfumo wake wa uzazi ukaharibiwa kiasi ambacho Anne asingeweza kupata ujauzito kamwe katika maisha yake. Huu ni mkasa wa pili unaompata Anne katika maisha yake. Piga hesabu, akiwa mtoto mdogo alimpoteza mama ambaye alikuwa mfariji wake, mlezi wake, rafiki yake. Anapokuwa mtu mzima akatarajia kwamba atapata watoto, watoto ambao watawapenda, ambao watawageuza kuwa rafiki zake, awalee kwa namna ambavyo Mungu angemjalia. Lakini ajali hii inageuka kuwa kikomo cha kukatisha ndoto zake. Anne aliumia sana. Aliumia sana baada ya kuona kwamba sasa hawezi kupata mtoto tena. Kwa bahati nzuri, baada ya muda mfupi sana, Anne alipata mchumba aliyeitwa Robert Elcombe. Maisha yakaendelea vizuri akiwa na mchumba wake mpaka alipofikisha miaka 21 walipokuwa wamepanga waoane. Wakati mipango ya ndoa imepamba moto, wakati siku ya ndoa inakaribia, maandalizi yakaendelea mpaka ilipofika siku moja kabla ya harusi. Siku hiyo Robert alitoka kwenda kuoga mtoni. Alipofika mtoni, sijui ikawaje, lakini wakaja kupata taarifa ya kwamba Robert amezama majini na kufa. Ilibaki siku moja kabla ya kuolewa, akampoteza mchumba wake. Mchumba ambaye alikuwa tayari kumuoa Anne akiwa na tatizo lake la kutokuzaa. Mchumba ambaye alikuwa tayari kumuondolea upweke, naye akaondoka ulimwenguni. Amempoteza mama ambaye alikuwa rafiki yake. Amepoteza uwezo wa kuzaa ambapo angezaa watoto angekuwa faraja yake. Leo anampoteza mtu ambaye alitarajiwa kuwa mumewe, awe rafiki yake na awe kama mfariji wake wa kupoteza vitu vyote hivyo alivyoviwaza, lakini naye leo amepotea. Yalikuwa ni masikitiko makubwa na mazito sana kwa Anne. Baada ya tukio hilo, Anne alitunga nyimbo za maombolezo, lakini kamwe hakuweza kumlaumu Mungu. Baada ya tukio hilo, Anne aliamua kuishi maisha ya kutokuolewa mpaka anakufa. Anne aliandika nyimbo nyingi, lakini kwa sababu hakupenda umaarufu, nyimbo zake zote hakuziandika kwa jina lake. Kila alipoandika wimbo Alitumia jina maarufu la Theodosia. Kazi zake nyingi zina jina hili, lakini baadaye watu walikuja kujua kwamba kila wimbo uliotungwa na ukawa na jina la Theodosia basi ilikuwa ni kazi nzuri ya dada Anne Steele. Ilipofika mwaka 1769, kwa bahati mbaya Anne aliugua. Aliugua ugonjwa ambao ulimlaza kitandani kwa muda wa miaka 9. Lakini katika miaka 9 hii Anne hakuacha kuandika nyimbo. Miongoni mwa nyimbo alizotunga Anne ilikuwa ni pamoja na wimbo huu wa Muumbaji Mfalme. Na pia katika miaka 9 hii Anne aliendelea kumsaidia baba yake katika kazi ya uchungaji kwa namna ambayo angeweza, huku akiwa kitandani. Mwanamke aliyekuwa na moyo wa pekee katika kupenda kazi ya Mungu. Ilipofika tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1778, Anne alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 62 na alizikwa huko Broughton katika makaburi ya kanisa la Kibaptisti. Tunajifunza nini kutoka kwenye historia ya Anne? Tunapokutana na magumu yasiwe ni chanzo cha kututoa sisi katika mikono ya Mungu. Tuendelee kumshikilia Mungu, maana hata kama magumu hayo yasipoisha katika maisha yetu ya sasa, ipo siku atakuja kutufuta machozi. Ni jambo gani lingine umejifunza katika stori ya Anne? Niandikie katika comment hapo chini. Lakini pia kama umebarikiwa na stori hii, bonyeza alama ya like. Nikukumbushe pia kumtumia na mtu mwingine ambaye unaamini atabarikiwa na kisa hiki. Wakati huo huo, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kubarikiwa zaidi kutoka kwa 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.